Hii fimbo imeubeba uzima, hii fimbo imeubeba wokovu, itumie mkauone wokovu wa Bwana. Haikuwa fimbo ya kawaida. Haleluya. Laweza kuwa ni neno tu, Bwana amekupa neno, akakwambia neno lako ninalokupa ni Joshua 1 mstari wa 8. Hauna kitu kingine, hauna pesa, hauna gari, hauna nyumba, lakini Mungu amekupa neno mstari mmoja. Hili neno mpendwa, litazame kama mbegu ya kuzalisha baraka. Usilitupe, usilidharau, usilione ni dogo, usilione halifai. Maadam limetoka kwa Mungu wa mianga, limeubeba uzima wako, limeubeba wokovu wako, limeyabeba maisha yako, limeibeba hatima yako. Kinaweza kuwa ni kitu kimoja tu Mungu amekupangalia. Chochote ambacho Mungu anakupa kimebeba maongezeko. Weza kwenda kwa Mungu, naomba Mungu akubariki, akakwambia nakupa ndoa. Hii ndoa madam ni Mungu amekupa, imebeba maongezeko, imebeba baraka, imebeba heshima. Haleluya. Lazima tuwezeshwe kumiliki vile vitu Mungu anatubariki navyo. Na hekima ya Mungu ni hii: utukufu wa Mungu hufunikwa na unyonge mwingi, hufunikwa na udhaifu mwingi, kama ulivyokuwa msalaba. Haleluya, Bwana sifiwe. Utukufu wa Mungu ulikuwa umefunikwa na mateso, ulikuwa umefunikwa na msalaba, mambo yasiyofaa, matukano, mateso, kukataliwa. Ndani yake kulikuwa na utukufu wa Mungu. Kuna hadithi kwenye Biblia ya mtu mmoja wa Mungu Elisha, aliyekuwa anapita kwenda mahala, na kuna nyumba moja mke na mume wakaamua kumpokea. Bwana Yesu asifiwe. Na ilikuwa familia ambayo hawakuwa na mtoto kwa miaka mingi. Wao waliona tu ni mtumishi wa Mungu, wakaamua kumpokea, wakamtengenezea na chumba, wakamwambia utakapokuja kwenye mji huu tafadhali fikia kwenye nyumba yetu. Wasijue huyu mtumishi alikuwa amebeba uzao wao. Haleluya. Baraka ambayo Mungu amekupa imebeba utambulisho wako, imebeba maongezeko, imebeba heshima, imeubeba uzima, imebeba msaada wa Mungu. Mungu anaweza akakupa kitu ni kidogo tu. Haleluya. Na mahitaji yako ni mengi. Bwana sifiwe. Kati tunaingia kwenye maombi mwisho wa mwaka, tuingie mwaka huu, kuna mtu mmoja alileta ombi lake, maombi yake yalikuwa mengi. Sema anahitaji ndoa, anahitaji kuwa na maisha mazuri, anahitaji kuwa na uchumi mzuri, anahitaji kufanikiwa. Tulipoenda mbele za Mungu, Mungu akatuambia mtu huyu akishaipata hii ndoa atakuwa amepata vyote. Manake ile ndoa imezibeba baraka, imebeba mafanikio, imebeba heshima, ya kwamba akiitunza hii ndoa, akiimiliki hii ndoa, hii ndoa haiji peke yake, imebeba na mengine anayoyahitaji. Ndivyo Mungu huwa anatenda. Ndiyo maana lazima tujifunze kumiliki kile kitu Mungu anakupa. Tumesema hiyo Mhubiri 5. Haleluya. Mhubiri 5. Anasema Suleiman.
Ni vema, inapendeza mtu kula na kunywa na kujiburudisha katika kazi ya mikono yake siku zote za maisha yake aliyopewa na Mungu chini ya jua. Hilo ndilo fungu lake. Tena kwa habari ya kila mwanadamu ambaye Mungu amempa mali na ukwasi, akamwezesha kula katika hizo na kuipokea sehemu yake na kuifurahia. Hiyo ndio karama ya Mungu. Karama ya Mungu ni nini? Akupe mali na ukwasi, akupe baraka, akupe urithi wako, akupe milki yako, kisha akuwezeshe kuimiliki. Hii ndio karama ya Mungu. Hili ndilo fungu lako, hii ndio haki yako. Una ndoa unaifurahia, una biashara unaiona faida ya hiyo biashara na unaifurahia. Hii ndio karama ya Mungu. Na naendelea kwenye hiyo 6 mstari wa kwanza na wa pili. Haleluya. Angalia sasa, ametangulia kutuambia fungu letu. Haleluya. Tule, tunywe, tumfurahie Mungu, tupokee mali na ukwasi, na Mungu atuwezeshe kuzifurahia, kula siku zote za maisha yetu, sio nusu. Bwana asifiwe. Uifurahie hii ndoa mwanzo mpaka mwisho, sio inafika mwisho anasema afadhali huyu baba amelala. Haleluya. Anasema hili sio fungu letu. Anaendelea sasa hii sura ya 6, anasema liko jambo ba ni shida. Anasema nimeona changamoto. Aha, hili jambo linawalemea wanadamu. Mtu aliyepewa na Mungu mali, akapewa ukwasi, akapewa heshima, asipungukiwe na kitu chochote kwa nafsi yake katika yote anayoyatamani. Yaani Mungu akampa kila kitu. Mungu akakupa kila kitu unachokitamani. Ehe. Lakini Mungu asipokuwezesha kula katika hizo, haleluya, ukapewa kila kitu, lakini kama Mungu hatakuwezesha kufurahia. Ukisoma sio ni Luka ngapi, inazungumza juu ya tajiri mmoja aliyevuna mavuno mengi akajaza gara zake. Bwana sifiwe. Halafu akasema mimi nimebarikiwa, mimi nina pesa, mimi ni tajiri. Bwana sifiwe. Halafu akaambiwa haujui usiku huu wa leo Bwana anaitaka nini? Ametajirishwa lakini hajawezeshwa. Amepata kila kitu alichokitaka. Umepewa ndoa uliyoitamani. Haleluya. Lakini kama Mungu hatakuwezesha kuifurahia hii ndoa, ni shida kubwa kwako. Na ndio sababu tunatafuta kuwezeshwa. Haleluya. Furaha yetu, tumfurahie Mungu, ni wakati yeye mwenyewe aliyetupa anatuwezesha kufurahia. Haleluya. Anatuwezesha kumiliki urithi wetu, anatuwezesha kumiliki uchumi wetu, anatuwezesha. Mpendwa, unapata pesa wakati unajiandaa kuifurahia. Simu, mtu fulani kachango, familia nzima wanachanga pesa kwa ajili ya matibabu.
Bwana asifiwe. Na wewe ndio ulikuwa umepata kafaida na umejiandaa, kabla hujatekeleza tu mipango, kuna jambo limetokea. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana watu wa Mungu, tunaelewana ya kwamba tunahitaji kuomba kuwezeshwa. Sababu ni nyingi. Yuko adui. Bwana asifiwe. Anakuonea wivu kumfurahia Mungu wako, kama alivyomwonea wivu Adam na Eva. Alipowaona wanafurahia nchi, akakaa akasema nifanyeje? Akajipanga. Bwana asifiwe. Akawapokonya urithi wao. Na ndiyo maana hapo ndipo Ibilisi alifanyika kuwa mungu wa dunia. Aliyetakiwa kuwa mungu wa dunia ni Adam na Eva, lakini akanyang'anywa, akawa mtumwa, akawa mateka wa adui. Bwana Yesu asifiwe. Adui anataka kukupokonya ulicho nacho. Mesema kwenye Yohana 10:10, adui haji isipokuwa anatafuta nini? Kwanza aibe. Akishindwa kuiba achinje, hiyo biashara ikufie, hiyo ndoa ikufie, hawa watoto wakuharibikie, huu uchumi ukuharibikie, hii afya iharibike. Ndicho anachokitafuta. Lakini akishindwa aharibu kitu kilichokuwa kikusaidie. Haleluya! Urithi ambao Mungu alikusudia ukuvushe kutoka mahali ulipo, adui ameharibu. Roho ambayo ilikuwa ikupe wepesi kuendea mbingu, adui ameiharibu, imegeuka kuwa mateso. Hii ndiyo mikakati ya adui. Hataki umiliki chochote. Neno la Mungu linasema anayejidhania amesimama afanyeje? Aha, anayejidhania anacho awe makini, maana yake kuna hatari ya anasema shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Ndiyo maana tunahitaji kuwezeshwa. Bwana Yesu asifiwe. Tuliangalia jana mifano mingi. Tulimwangalia Sauli, alipewa ufalme, lakini hakutafuta kuwezeshwa.